Sababu
1095 za Samia.
1095 Za Samia.
Mtazamaji wa Wasafi, kama ambavyo nimekudokezea hapo awali kwamba nakwenda kumtafuta baba yake na Godlove kwa lengo la kuweza kuzungumza naye juu ya maisha ya mwanaye ambaye tulikuta akiuza ndizi barabarani tena usiku, mtoto mwenye miaka 10 akiwa barabarani anatembeza ndizi, hali ambayo inahatarisha maisha yake na usalama wake pia. Hapa kama unavyoona tayari nipo nyumbani kwao na Godlove, na huyu ni aliyeko mbele yangu ni baba yake. Tunakwenda kuzungumza naye na hapa ndipo wanapoishi, ndipo nyumbani. Hapa ndio maisha halisi ya baba huyu ambaye atakwenda kutufafanulia yeye ni nani, ana watoto wangapi, mama watoto hawa yuko wapi na wanafanya nini, pengine katika maisha yake mengine yote ni changamoto zipi zinazopelekea hadi mtoto wake kuanza kufanya biashara hizi ambazo anazifanya hadi usiku wa manane. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo.
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Mwengama, jina kamili Godfrey Mwengama Milton. Nimesoma mpaka darasa la 7, nikajifunza ufundi, kujenga manyumba, hiyo yote najua tangu foundation mpaka juu. Baada ya miaka kadhaa kama 30 hivi ndo nikaoa mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa Wangala huko, mama watoto huyo. Mwaka mmoja alikuwa bado mwanamwali, kakamatwa na ugonjwa. Mwanangu sijui nikwambie nini, hapo nakatisha. Kalea watoto, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Kila alipokuwa anaweka mimba anapara kichwa. Kifafa cha mimba hospitali wapi? Kila kuweka mimba tukaparangana hivyo. Kazi nikaacha za ufundi, yani nikaacha, nikawa baba watoto nyumbani. Nikawa na nyota hizi mbili, baba mama. Enda shule, watoto hao wawili wamemaliza, mmoja ni kidogo anajifunza umakenika, mwingine ni binti ameolewa. Huyu ndo anamfuata watatu. Kuna kijana mwingine yuko Karagwe. Nilikuwa nikiishi Ngote. Ngote nikauza nikanunua Karagwe. Kasehemu kidogo tu ili kujenga kanyumba ili wale wakae kule. Nikakaa kule na mke wangu hapo, tumeenda maombi. Kwenda kuomba. Kanisa la kwanza hewa, kanisa la pili hakuna, la tatu mama katoroka. Alikuwa na miezi 8. Hivi hapa nifanyeje Godi? Ikanibidi hapana, rudi mahali ambapo umezoea. Unajua mchezea kwao. Ehe. Basi ikabidi hapana, Karagwe nikatoka, nikawacha vijana wako wanne. Mmoja anasoma kwa sasa yuko darasa la 6. Hapa nina wawili na wanasoma, huyo darasa la 3. Tukakaa. Sasa cha mno zaidi bila kukawia, mnalo lisema na mimi silitaki. Wapo wanampa vina banana kwenda kuuza, wanampa angalau. Uongo mbaya, siwezi kusema anakula baragara wala andazi, anaita baba ila niyofanyia hii hapo. Uko unafanya nini? Nauza banana. Saa hizi usiku wapi mahoteli nzima? Sina la kusema, sina la kufanya. Tena siku hiyo niko day work. Mtoto anaita 200, utazikataa. Lakini namwambia mwanangu, hizi shughuli hizi, ngoja nije nikuanzishie biashara ya kwako. Nikipata kazi tu nikapata kahela, nikupe mtaji, aize shilingi 5,000, uanze kufanya biashara yako, lakini mchana. Basi ndo nikaja hapa. Chumba hiki napanga shilingi 10,000 zidi, mita 30 40 nitaweza. Karagwe na ndai, huko na ndai. Kazi zenyewe za mleba ni hizi hizi mnazoziona mnavyoniona hivi nilipo hapa. Unaona, wengine unawafanyia 50 anakupa 20. Kwa kweli maisha yangu ni tete, ni tete, ni tete.
We mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi na una watoto wangapi?
Watoto nina 7. Binti wawili, maboi 5. Umri wangu mimi ni 58 years, 59. Bado mmoja kufika 60. Nilizaliwa mwaka 1965 mwezi wa 4 tarehe 11.
Wale watoto wengine ambao wako Karagwe wanaishi na nani kule?
Wako peke yao, ni watu wazima, ila huyu anayesoma anakaa na kaka yake kwa darasa la 6.
Kupata tetesi mama yao yuko wapi?
Mama yao tangu atutoroke mpaka wa leo tulitafuta, tukatangaza kwenye redio, nilienda Kasibante hakuna. Tukaenda mpaka kesho, mpaka kwenda wapi? Kati hapo
Tatizo gani lilikuwa likimsumbua sana mama?
kichwa kilikuwa kibovu. Magodoro ni kuchana, chupa za chai ni kutupa, Vifaa vyote hivi hapa mimi mwenyewe alikuwa anataka kuniua, kukata panga kabisa. Kwa nimelala. Si unakiona kidole? Si unakiona hiki? Unakiona hiki? Eh? Ili ni panga hili. Nilishika hivi nimelala, kata kata hivi. Mtoto yani kama mtoto kwa mfano alikuwa ananyonyesha, si ndio? Sasa ameshika mtoto hivi ananyonyesha. Unataka kumng'ata kabisa tumbo, eh? Yaani nilikuwa nakaa karibu na Sasa siwezi kuelezea hapo, yani nimekumbuka mbali. Kazi zote nikaacha. Yaani nilipotoka Karagwe ujuza uzeki. Tujifaa twangu ninato, naenda wanaponipatia ka kipande, napata ngarangarau. Vijana tunakizi mahitaji. Habari ndio hiyo kwa kweli sasa.
Kifupi maanake unataka kutuambia mke wako alipata na tatizo la ugonjwa wa akili. Kichwa au akili?
Yaani alikuwa ajui lolote. Kwa anavua hata barabarani anatembea. Kanisani tulikuwa tunamshika watu 6 7, tena vijana. Ule haukuwa ugonjwa sasa.
Pengine sasa umewezaje kuwalea watoto hawa wote ukiwa peke yako bila mama, bila msaidizi? Na vipi ukuwahi kuwa na mawazo ya kuwa na mama mwingine kwa ajili ya kulelea watoto?
Maajabu, yani hilo wazo sina hata na mpaka sasa wananisumbua hapa. Kipita hapa wanaopita tu kadamnasi sasa, babu vipi?
Wanaokusumbua
Si wewe mwanamke? Naomba ni wewe wa kufanya nini? Si nimeshazaa. Faida ya kuolewa na kuoa si ni kuzaa? Mungu ashanipa matunda, eh? Mke wangu sawa alikuwa hivyo, naweza nikaruka majivu nikakanyaga mkaa. Nikamwambia mimi siku hizi nataka niwe single, anakalia kucheka tu. Nikae hivi hivi, nikomae na hawa. Sitaki wa kuleta kupiga mwanangu kwanza kitu. Hivi hivi sasa si nimeshazaa, anazaa mmoja wawili. Si yupo? Kwani nakomaa na wanangu? Basi mimi na wanangu. I say
Sawa. Sasa tumeona maisha yako na namna unavyoishi na changamoto ambazo unazipitia. Ikitokea labda ikapatikana kundi la watu au mtu au watu katamani kukusaidia, ni kitu gani zaidi ambacho wewe ungependa usaidiwe katika hali hii ya sasa hivi, hasa katika kuwalea watoto wako ambao unao na wanafanya biashara hata usiku?
mtaji tu na kujenga kanyumba.
Kwa hapo ulipo unapanga.
Hapa napanga.
Wapo wadau ambao wamemwona mwanao baada ya sisi Wasafi kumtangaza na kumuonyesha namna gani anavyo hasa kutafuta maisha na yeye, kutafuta 200 300 kwa ajili ya kuleta nyumbani, wakawiwa kumsaidia. Na sisi tukaona sio busara kutofika nyumbani. Tumefika hapa kwako, pengine ambaye angependa kumsaidia mtoto wako, kukusaidia hata wewe ambaye anakutazama sasa hivi, msaada wako pengine ungependa upitie wapi au akusaidie kwa njia ipi?
Ya yenyewe siku hizi tunatumia M-Pesa. Namba zangu za simu ni Airtel 06 95 91 43 22. Hiyo inapatikana. Ila hii sasa nikikupigia hii ya Tigo utasave namba zake sizijui kichwani. Ila hiyo 06 95 91 43 22. Sawa? Hapa naweza kanisaidia. Jina linakuja Godfrey Mwengama. Godfrey Milton Mwengama ni baadaye. Godfrey Milton Mwengama.
Huko ndo mtu anaweza kutumia msaada wote.
Anipigie kwa namba hiyo alafu niende M-Pesa. Kwa sababu walinifungia. Napigiwa lakini mimi siwezi kuweka hela nikapiga au kupokea hela.
Yaani lengo langu ni kwamba mtu atakayetaka kukusaidia, kwa mfano ana shilingi 200, angependa akusaidia akutumie ili iweze kukusogeza kwa namna moja ama nyingine,
Ndio ananipigia kwa namba hiyo alafu naenda kwa wakala. Maana wakala namba hii anataka kunitumia kashilingi.
kwamba anafanya
Kwamba namba hii anataka kunitumia kashilingi, naomba nitumie namba yako. Basi anatumia namba ya wakala kule, zinakuja kama kawaida. Jenga kanyumba, sijajenga, sio kusema uongo mbaya. Nijenge kanyumba na kamtaji pembeni kwa sababu umri unaenda. Elewa miaka 60 sawa, bado nanyanyua bloko, lakini siruhusiwi. Miaka 60 elewa, ana changamoto hizi. Yani kwa nimeugua ulcers. Kwenda kwa daktari akasema ni huo mshtuko. Lakini niliyokutana nayo ni hayo. Na mimi nilikataa.
na mama yao ni wa.
Mtu wa Ngara. Nyangara.
Lakini sasa tumeona changamoto yako ya kazi, haufanyi kazi, upo nyumbani. Sasa unawezaje kupata mahitaji ya chakula na ya watoto hao? Maanake huyu anasoma, anahitaji madaftari, anahitaji uniform na viatu. Pengine hivi unafanyaje?
Ninapopata kashughuli, bajeti ni hiyo, nahesabu mtoto wa shule na tutakula nini.
Na mara nilipo hapa naona kashamba kaka mihogo nini vyote hapa. Ni mimi nilifika hapa nikakuta ni mbuga kabisa, nikalima. Mahindi nimetoa, maharagwe nimetoa, mengine mahindi hayo hapo. Napiga jeki, mwenye kunihurumia kama nyinyi mlivyokuja hapa, babu we 5,000 hizi naenda nunulia watoto sukari, hivyo hivyo ndio maisha yangu. Wakati mwingine nakula ugali bila mboga. Maisha yangu magumu, magumu bado magumu. Yaani wakimaliza shule hata nikifa najua kwamba nimeacha mesha kuwa mtu mzima.
Tumeona mtoto wako akifanya vizuri darasani, tumeenda hadi shuleni wakasema mwanao anafanya vizuri, God Love. Unajivunia nini kwa mtoto wako kufanya vizuri na pengine unatamani awe nani baadaye?
Hiyo ni yeye, mawazo yake. Na ana ufundi wa mawai haya. Haya. Kweli anavipenda. Yaani anavipenda alafu ni mbunifu. Na mimi namuombea asome. Fani yeye atajichagulia kwa sababu ndege hutoa penye mti napenda. Wakisema mimi nataka hii kazi, lakini mimi naomba hawa nashika division 1 ndio namba moja. Tena wanangu wote hata huyu alikuwa namba hii. Ujuzi umo mikononi, lakini nitoke wapi? Aka juzi kalikuwa kanaomo sikaone hapa. Naona madawa mengine hapa kwenye vikombe humu. Naona. Yaani changamoto ya maisha, na mpaka sasa ndio wananitaga kamanda. Hakuna kuumia. Pale nilipozalia watoto hawa kuja kukua. Afisa, yani ilikuwa kazi, kazi juu ya kazi. Kila mtu anasema, umwache huyu mwanamke sasa, anakuharibia vitu nini, angalia godoro na chana chupa sasa, umwache muoe mwingine. Anasema, ah. Nyie msinidanganye bwana. Naweza nikaruka majivu nikakanyaga mkaa. Acha nikomae. Na nilikomaa. Hata Karagwe waliponiona kwenye gari walikuwa wananipa kiti cha kwangu cha nyuma. Baba familia.
Kia mama wa watoto wako akapona, Mungu akamponya na akarejea katika hali yake ya kawaida, upo tayari kurudiana naye na kuwa naye kama mke wako?
Pokea kama kawaida. Mama yoyo, mama watoto. Yaani nampokea kama kawaida. Na mpaka sasa sana.
Bado unampenda?
Sasa kwa nini simpende? Kwa nini simpende afisa? Na vijana huku nawaambia, nyie chunguza, mkiona mtu anatoka Mlongo au Kaisho au Nkwenda akasema mama yenu hivi na kama una nauli, mimi huku nijikope. Lakini najua nauli inapatikana, wanayo. Huyu anafanya tu biashara, kazi ya pikipiki, naona. Labda huyu anayesoma. Lakini hakuna patikana. Sijui alienda Uganda, sijui alienda wapi. Yaani nilitulia tu.
Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, bila shaka utakuwa umemsikiliza mzee huyu, mzee Godi, mzee Godfrey Mwagama Milton, Mnyakyusa huyu kutoka Mbeya ambaye tayari ameshakuwa mtu wa Bukoba Muhaya, mtu wa Muleba. Ametueleza maisha yake kuanzia tangu anakuja hadi sasa hivi na maisha yake anavyoyapitia na namna gani anavyolea watoto wake. Ana watoto 7 na changamoto aliyotueleza kubwa ni mke wake alivyomwacha na watoto hawa na hali ambayo ilikuwa ikimsumbua mke wake. Tumefika kwake kama walivyotueleza, na haya ndio maisha yake halisi, sio kwamba anaigiza anafanyaje. Hapa ndipo kwake na hapa ndipo anapoishi na hapa ndipo anapolelea watoto hawa wawili. Huyu God Love Godfrey na Godman Godfrey yupo hapa mdogo wake na wengine wengi ambao ametueleza. Ametueleza ni namna gani, kama unamtazama umemsikia vizuri, ametaja namba yake ya simu, lakini pia tumeiandika hapa chini inapita. Hiyo ndio namba yake ambayo unaweza ukampata baba huyu kama unahitaji kumsaidia, utahitaji kumpa chochote, basi mpigie kwenye namba hii ambayo ameitaja. Lakini yeye kama kuna kitu utahitaji kumsaidia, atakwenda kwa mtu wa huduma ya kifedha ili aweze kukutajia namba hiyo ya kutuma msaada kama upo, na yeye uweze kumfikia kama ambavyo wewe utakuwa umekusudia. Mimi naitwa Alawi Kaboyo na hapa ni Muleba, nyuma ya kamera naitwa Steve.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.